Karibu kwenye sekeseke za kimichezo kutokea hapa BonaTV Sports Lady Salma Rashid Muhomba, nikiwa tayari kabisa kuanza kuzihesabu zile dakika kwenye sekeseke hizi za kimichezo. Cha muhimu na cha msingi kwa mtazamaji, endelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii. Kule Instagram tunapatikana kama BonaTV, lakini hapa YouTube pia tunapatikana kama BonaTV, bila kusahau kucomment, kulike na kushare. Kubwa kabisa tunaloanza nalo kwenye sekeseke za kimichezo ni kutokea kwenye shirikisho la mpira wa miguu Tanzania. Hapa tunaiangazia TFF. Kupitia page yao ya Instagram, TFF wametoa taarifa hii hapa na kusomea kama ifuatavyo. Taarifa: klabu zote nchini ambazo zimeajiri wachezaji na makocha wa kigeni zinatakiwa kuwasilisha orodha ya waajiriwa hao pamoja na vibali vyao vya kuishi na kufanya kazi nchini katika idara ya uhamiaji kabla ya kuanza mashindano ya msimu huu. Hivyo klabu za mkoa wa Dar es Salaam zinatakiwa kuwasilisha taarifa hizo ofisi ndogo ya makao makuu ya idara ya uhamiaji iliyoko Kurasini, wakati nyingine ziwasilishe katika ofisi za uhamiaji za mikoa yao kwa mujibu wa kifungu cha 30 ibara namba 1 na namba 2 cha sheria ya uhamiaji sura ya 54 kikisomwa pamoja na kifungu cha 9 ibara namba 1 cha sheria ya kuratibu ajira za wageni. Mgeni yeyote ambaye anafanya kazi nchini lazima awe na kibali cha kazi kutoka ofisi ya kamishna wa kazi, Labor Commissioner, na kibali cha kuishi nchini katika idara ya uhamiaji. Klabu zote zinakumbushwa kuwa pamoja na sheria hizo za nchi, pia kanuni zote za mashindano ya shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF zimeainisha vizuri matakwa ya wachezaji na makocha wa kigeni kuwa na vibali hivyo ili kukamilisha usajili wao. Na mtazamaji, hatukuishia hapo. Hiyo ni taarifa ambayo imetoka kwenye TFF, shirikisho la mpira wa miguu Tanzania. Sekeseke za kimichezo tumemtafuta afisa habari wa klabu ya Da Young Africans na hapa tumetia kambi Jangwani. Tunakutana na Hassan Bumbuli akiwa anatolea ufafanuzi kwa wachezaji wao wa kigeni na kocha na benchi la ufundi kwa ujumla. Tupate kumsikia Hassan Bumbuli, huyo hapa.
Tumekwisha fanya process zote ikiwemo kufanya serikalini na kupata stakabadhi na nyaraka zingine muhimu kutoka serikalini. Kwa hiyo vibali vyenyewe tunaamini kwamba staff wetu ambaye yuko Dodoma atakapokuwa anarudi kesho, basi atakuwa anarudi na mzigo kamili. Lakini so far kwa wafanyakazi wetu wote ambao wametoka nje ya nchi tumekwisha kamilisha hilo zoezi kwa 90%. Kwa hiyo bado tu ya kupata ile certificate yenyewe, kwa sababu tuliomba, kajaza form, kaletewa invoice, tukafanya malipo, tukaletewa risiti za malipo. Kwa hiyo bado ile document yenyewe tu kwamba hiki ndio kibali ambacho tunataka tuwasilishe labda, lakini kwa proof kwamba tumekamilisha masuala yote ya vibali, maana yake stakabadhi tunazo.
Tumepata kumsikia afisa habari wa klabu ya Da Young Africans wakiwa katika mazoezi ya mwisho mwisho. Kama tunavyojua, ligi kuu soka Tanzania bara inaenda kuanza tarehe 6 na zikiwa zimesalia siku chache tu hapa, na kwa upande wao wanakwambia wamekamilisha swala zima la vibali vya hawa wachezaji wa kigeni kwa 90%. Kwa hiyo zimesalia 10% tu kukamilisha vyema kabisa, na tutarajie kuona mchezo wao wa kwanza dhidi ya Tanzania Prison kuwepo na baadhi ya wachezaji wa kigeni. Kwa maana hiyo watakuwa wamekamilisha taratibu zote. Tukiwa tunatoka huko, mtazamaji wa sekeseke za kimichezo, tunakutana na waziri mwenye dhamana ya michezo Mheshimiwa Harrison Mwakyembe. Yeye ametoa taarifa kwa shirikisho la mpira Tanzania TFF kuweka jitihada zao kwa kuibua vipaji za shule ya msingi na shule za sekondari UMITASHUMTA na UMISETA. Tupate kumsikiliza Mheshimiwa Harrison Mwakyembe akiwa anazungumzia hili na mengineyo.
Upande wa shuleni tunaomba tu TFF wayachukulie mashindano ya shule za sekondari na msingi seriously, wayachukulie kwa dhati. Kila mwaka tunatenga pesa kwa ajili ya mashindano ya shule za msingi UMITASHUMTA na mashindano ya sekondari UMISETA. Mashindano ya mwisho mimi nimehudhuria, nimeona kandanda ambayo wanaiona kwenye TV tu kati ya Ruvuma na Songwe, ile fainali, huwezi kuamini hawa ni watoto wa Tanzania. Hatuwezi kuwa tunapoteza sisi bilioni zaidi ya 3 kila mwaka kuendesha mashindano hayo ya UMISETA, UMITASHUMTA. Timu yetu ya vijana under 17 ni tishio katika bara la Afrika mpaka sasa. Tumeshakwenda mpaka India, tumepiga watu kule. Sasa mtu anauza swali, kwa nini timu ya vijana under 17 iwe tishio, lakini ile ya vijana umri wa miaka 19 sio tishio? Hawa vijana walitakiwa sasa wachukuliwe sasa na timu zetu kubwa hizi kulelewa pale, wakifika miaka 19 ndio wanaingizwa mle ndani kuweza kufanya maajabu. Wanaachwa, wanarudi, wanaingia, sijui wanauza vocha. Hatuwezi tukaendelea namna hiyo, kwa sababu akili yetu yote ni kuangalia vifaa kutoka nje. Vifaa vipo hapa Tanzania. Sisi upande wa wizara tumeanza kulifanyia kazi kwa nguvu sana. La kwanza ni kuhakikisha kwanza viwanja vyetu sisi wenyewe vinakaa katika hali nzuri sana. Tumeanza kuongea na wamiliki wa viwanja mbalimbali nchini. Wamiliki wakuu ni Chama cha Mapinduzi, kwamba hebu sasa tunawaomba tuingie katika makubaliano. Sisi tupeni hivi viwanja tuviendeshe, malipo tutaingia makubaliano. Kwa kweli mikoa mingi wako tayari. Mkoa wa Tabora nikutolea mfano, walishasema yani chukueni hata kesho asubuhi. Tumeshukuru. Tunaliangalia kwa ujumla wake kwa viwanja kadhaa tuvipate, tutaingiza pesa. Tutaka viwanja vyetu vitumike toka asubuhi mpaka saa 8 usiku. Hizi nyasi za kawaida zina shida. Ni kitu ambacho tunahitaji sisi, viwanja vya michezo bora. Mimi nimeacha andiko, nadhani katibu mkuu tumekubaliana naye kwamba sisi kwa upande wetu tukishapata hayo makubaliano vizuri, tunaanza kuweka kwenye budget angalau sisi wenyewe upande wa serikali kiwanja angalau kimoja kwa mwaka, sio mbaya.
Na mtazamaji, tumepata kumsikia Mheshimiwa Harrison Mwakyembe akiwa anatolea ufafanuzi mzuri kabisa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF kuibua vipaji vya shule ya msingi sambamba kabisa na sekondari, lakini hakuishia hapo, ameenda mbali zaidi kuangazia viwanja vyetu hapa Tanzania, miundombinu ya viwanja. Kama tunavyojua viwanja vingi haviko katika ubora unaohitajika. Kwa hiyo kama wizara lakini kama shirikisho la mpira wa miguu Tanzania walipokea hili na walifanyia kazi. Sekeseke za kimichezo, sina la ziada. Sports Lady Salma Rashid Muhomba nikiwa nakuletea sekeseke hizi. Endelea kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii, bila kusahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Tukutane wasaa mwingine. Asante.